Tu kukusalimia uko ndani ndani ushago mpaka unielewe. Nachokupendea uko simple, una mambo mengi uko simple. Baby we uko simple, una mambo mengi uko simple.
Kaka,
Naam dada.
yaani nataka niende kanisani kwenye semina. Sasa nitakaa huko siku kama 3. Hawa jomba wako hawa wanatakiwa wakae kwa makini hapa nyumbani. Sasa hivi na wizi unatokea, wasiwe wanatoka toka nyumbani. Unasikia Jaki? Yaani masaa yote muwepo nyumbani. Mnasikia?
Sawa mama.
Unasikia Jennifer? Masaa yote muwepo nyumbani. Msipende wanangu kuzurura zurura. Mimi naenda kwenye semina. Zaidi ya yote mkae katika neno la Mungu. Mtumaini Mungu kila wakati. Dunia hii imeharibika. Sawa wanangu? Basi nitawakuteni wanangu. Mkae salama, mkae salama kaka.
Naam dada.
Mkae salama. Mimi naondoka.
Ah, hilo halina shida.
Haya.
Natoka Dar es Salaam kwa miguu kuja tu kukusalimia, uko ndani ndani ushago mpaka uni.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Jamani wanangu, mimi naenda.
Haya.
Mbaki salama.
Haya.
Kaka, kama nilivyoongea.
Haya dada, safari njema.
Natoka Dar es Salaam kwa miguu kuja tu kukusalimia.
Wajomba zangu,
Abe mjomba.
kama alivyoongea dada yangu hapa, mmebaki chini yangu. Kwa hiyo sasa, wajomba zangu,
Ndiyo mjomba, tunakusikiliza.
mimi ni kama mama yenu, japokuwa sina maziwa. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo tunakuelewa.
Nakuelewa mjomba.
Kwa hiyo sitaki upuzi wa aina yoyote ule. Napokuwa mimi hapa, kaeni mtulie. Jambo lolote kama umeshindwa, basi jaribu kunipasia mimi, nalimudu vizuri. Sijui mnanielewa wajomba zangu?
Ndiyo mjomba, tunakuelewa.
Nakuelewa mjomba.
Kwa hiyo nahitaji utulivu. Kama dadangu alivyoniachia huu mji, basi naombeni mfate nyendo zangu na amri zangu, kila kitu. Mmesikia?
Sawa mjomba.
Ndio hilo tu mimi. Kwa hiyo hebu fanyeni basi masuala ya msosi.
Madikodiko. Haina shida, ngoja nikaangalie moto huko nikupikie chakula.
Basi sawa.
Haya mjomba, si unajua tena huko nyumbani inabidi tuondoke tumekupikia.
Sasa tumeenda sana sisi kule Saudi Arabia tukasoma English. Hivi English hapana, ni Kiarabu kile.
Ah, mjomba.
Tumepiga sana. Enzi zetu zile.
Natoka Dar es Salaam kwa miguu kuja tu kukusalimia.
Dadangu hapa kaondoka, kwa hapa mimi ndo najitanua. Hapa ndo kwangu. Nikisema wali wali, nikisema nyama nyama, watajua wajui.
Dada, nikwambie kitu. Huyu mjomba huyu tutakoma. Yaani bora mama hata asingeondoka. Mjomba huyu.
Ila atatunyonya damu mwaka huu tutakufa tu.
We acha tu ndugu yangu.
Sijui tumpikie nini? Nswalu tu.
Sasa hata sielewi. Nimesema tumpikie wali ndani mchele. Hamna.
Sasa hela unayo?
We, yaani tuje tumsalimie mjomba afu tubebe na mchele na hela sijui mchele, tuna akili kweli? Ndani kwenyewe hata maji hakuna.
Tuingie tukulala tukaushe.
Basi sawa.
Natoka Dar es Salaam kwa miguu kuja tu kukusalimia.
Sasa dada, nataka nitoke nikatembee tembee huko.
Wapi huko mdogo wangu sasa hivi?
Ah, nataka nikazunguke zunguke huko, naweza nikapata labda kitu cha kumpikia mjomba. Si unajua venye anapenda wali yule.
Na ndugu yangu waigi kurudi, sinajua tena. Ndo yeye ndo baba mwenye nyumba hapa.
Haina shida.
Ndo mama ndo baba.
Sawa.
Haya, haina shida.
Aya dada.
Toka Dar es Salaam kwa miguu kuja tu kukusalimia, uko ndani ndani ushago mpaka unielewe. Nachokupendea uko simple, una mambo mengi uko simple. Baby we uko simple, una mambo mengi uko simple.
Kaka mambo?
Poa, mzima. Samani dada. Samani dada. Samani, njoo. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Ah, umependeza kweli.
Asante.
Hivi unaishi wapi?
Nyumbani.
Jina lako?
Jina langu naitwa Jackie.
Ah, jina zuri kweli. Yaani jina zuri limeendana na wewe, mrembo nini?
Asante.
Ah, sasa dada, yaani katika pita pita zangu hapa basi nimetokea kukuelewa vibaya mno. Yaani ghafla nimekuweka hapa. Hapa. Yaani nimekupenda, namaanisha nimekupenda. Yaani sana vibaya mno nimekupenda sister.
Hivi ujisikia aibu? Yaani kijana kama wewe, wewe, wewe. Tunaendana mimi na wewe?
Ah, dadangu na wewe. Yaani mtu handsome kama mimi una... Sikiliza basi. Najua wewe nafsi yako bado haijanielewa mimi, lakini mimi nimetokea kukupenda.
Kaka, mapenzi ni hisia. Mimi sina hisia na wewe. Sina hisia na wewe.
Ndiyo, najua hilo. Ndio maana nimesema hivi, nafsi yako bado haijatokea kunipenda mimi, lakini mimi ndo nimekupenda.
Yaani kwa dunia hii tunayoishi, hata igeuke mara 30 sijui mara 100, siwezi nikampenda mtu kama wewe, mtu mwenyewe wa kijijini, mshamba mshamba. Unajua nimetoka wapi mimi? Nimeona wangapi huko. Nije nikupende wewe? Wewe. Labda kama una jingine.
Basi sister, basi mtaani kwetu hapa kote wasichana wako hivi, wako kibao, lakini wewe ndo umenikaa hapa.
Yaani nikikuangalia mkaka mwenyewe mshamba mshamba. Kwanza unavaa timu gani ili shati gani kwanza hadi maana najisikia kinyaa kukuangalia. Ukavae Yanga. Mwanaume kama wewe mtu mzima unajiita dume la mbegu, unavaa Yanga. Yanga. Umekuwa mwanamke wewe, hizo timu za wanawake. Ha.
Sasa sister, kukupenda mimi na shati hili inahusiana nini?
Inaonekana wewe ni mshamba. Mavazi yako yenyewe tu yanakuashiria kwamba wewe ni mshamba. Cheki muone ulivyovaa viatu vyenyewe hivyo. Sijui umevitoa jalalani. Wewe mkaka, tunapotezeana muda. Naomba niache mimi niondoke zangu. Haujasikia?
Sister, nielewe basi hata kidogo.
Siwezi kukuelewa, naomba unielewe. Tempisha hapo.
Umesema nisikupigie meseji nisikutumie, najikaza nashindwa. Oh, ila msalimie huyo mwenzangu na mie alouteka moyo wangu. Nilikosa kipi hani, mbona wanikosesha amani? Kukupenda wewe ni mtihani, nimepata zero. Chakula akili. Toka Dar es Salaam kwa miguu kuja tu kukusalimia, uko ndani ndani.
We Jackie. Jackie. Hivi humu ndani wameondoka? Jeni. We Jeni. Njoo. Jeni, toka muda mrefu na kuita hauitiki tu. Kwa nini?
Mbona mjomba nimeitika?
Hivi toka mtoke hapa na Jacqueline mnasema mnaenda kupika. Kupika gani huko mpaka sasa hivi? Toka saa 5 ile mpaka sasa hivi saa 12.
Jacqueline toka ameondoka hajarudi, toka ameenda huko sokoni hajarudi mpaka sasa hivi.
Anataka nini huyu? Ananitaka nini? Mpaka sasa hivi hajarudi?
Wewe hajarudi.
Kwa nini?
Sijajua anafanya kazi gani huko.
Endelea na kazi, najua.
Haya sawa mjomba.
Hivi huyu Jackie ananitaka nini hasa mimi? Maana hapa toka niachie dada yangu watoto wana wiki tu. Sasa hivi ameanza kudanga.
Yaani njaa inauma mimi sijui. Na hata maembe haliki yani.
Nakwambia uwe na kale kembamba kale itakula kwako mdogo.
Sasa nikafikiria huyu mshenzi huyu kaniona mimi ananiambia oh piskali sijui. Je, akikuona wewe?
Yesu wangu.
Na miwani.
Hebu msinichekeshe.
Azimie, anakuambia yani lazima azimie.
Wapi huko? Nyumbani kule mjomba hatujamwachia hata msosi hata chakula chochote hamna. Mimi siendi huku, nirudi tu nyumbani.
Kwa hiyo Kwanza ulimwaga unapoondoka?
na mjomba. Sijamwaga.
Fanya chako useme.
Tatizo lake huyu anamuogopa yule.
Unaenda kule kwa yule jamaa.
Unaenda kufanya nini?
Achana naye, tutakusimulia kesho wai.
Nenda.
Afu na kale kamkaka kale.
Hivi unajua ili uwe msanii mkubwa kabisa Tanzania unatakiwa ufuate masharti gani labda kimfano?
Masharti ya usanii Tanzania au dunia nzima?
Utambulike, yani tuseme kwamba wakujue yani dunia nzima. Nje paka na wapi?
Hapo ni kazi, unajua nataka kujilinda katika mazingira unayofanya. So nataka kuwa msanii. Ina maana ni kujilinda. Ukitaka kuwa msanii ujilinde mambo ya wanawake nini, ila kuna demu anapenda kunifuatilia.
Ehe. Hivi vitu ndio vinakuja kuwafelisha sasa watu kwenye mambo ya usanii, sawa? Wewe ukianzisha usanii, inatakiwa ufuate yani malengo yako yote uhamishie kwenye usanii. Sio kwamba labda leo umelala unamwaza demu wako, kesho una deni sehemu. Yani hivyo ndio kitu hicho kitu ndio kinafanya watu wanafeli sana kwenye mambo ya usanii.
Kwa ina maana inabidi uwaze muziki tu kila muda.
Ina maana mawazo yake yanatakiwa yarudishe tu kwenye muziki, kwenye formula ya muziki. Umesema kuna demu anakufuatilia, demu gani huyo?
Si demu yule pale kwa sijui kwa nani pale kwa kijiti, sijui kwa kijiti.
Ah, kwa kijiti mchomeko. Pale mbona naona kama wadada wawili hivi, ni yupi sasa kati yao?
Kuna yule mdada yule ana vinywele nywele hivi virefu.
Ah, kwa yule mwenye miwani maglass tunamuita.
Ah, maglass yule. Acha yule. Yule ndio namuelewa, ila sasa sema tu kwamba bado sijui kumapproach.
Unaonaje hiyo?
Sasa umeona sasa. Saizi huyu hapo anakuja.
Umesema nisikupigie meseji nisikutumie, najikaza nashindwa. Ila msalimie huyo mwenzangu na mie alouteka moyo wangu. Nilikosa kipi hani, mbona wanikosesha amani? Kukupenda wewe ni mtihani, nimepata zero. Chakula akili kihani.